Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo ameachilia tena katikati ya maisha yetu kwa wakati mwingine. Ninamshukuru Mungu kwa saa hii na majira ambayo anakwenda kusema nasi kupitia neno lake. Siku zote neno la Mungu huja kwa kusudi maalum na kamwe halirudi bila lile kusudi kutimizwa. Hivyo basi Mungu aliachilia neno lake kwa watu wake, na likishafanya kazi ambalo lile neno lilileta kwalo linarudi kwa aliyelileta. Hivyo basi nikualike mtu wa Mungu, tunapokwenda tena kusikiliza neno la Mungu, kila ambacho Mungu amekusudia kusema nasi, ruhusu moyo wako kupokea. Ninamwomba Roho Mtakatifu aweze kukuwezesha kuelewa na kufahamu kile ambacho yeye Mungu amekusudia. Katika siku ya leo Mungu ametupa neno lenye kichwa kusema moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 ikisema, shukrani kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hilo ndilo neno ambalo tunatembea nalo. Katika dunia yenye kelele, mashindano na maumivu, moyo wa shukrani ni kama taa ya kiroho inayong'aa gizani. Watu wengi huishi wakilalamika, wakihesabu vilivyokosekana, wakiona giza badala ya nuru. Mtu wa Mungu, katikati ya maisha tulionayo, katikati ya mihangaiko, katikati ya shughuli nyingi tulizonazo, watu wengi wamekuwa na hali ya kutokuwa na moyo wa shukrani. Wanapitia mengi, wanafanya mengi, lakini wanasahau kumshukuru Mungu. Wanaishia kulalamika. Wanaishia kulalamika kwa kile ambacho hawakukipata baada ya kuomba. Lakini Mungu anatukumbusha katika neno lake, anasema kwamba shukrani kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana kinachotokea ni mapenzi yake kwa Kristo Yesu. Hivyo basi tendo cha kuwa tunalalamika kwa sababu tumeomba jambo limeshindikana, tumeomba mambo haya yameshindikana, tumeomba Mungu afanye hivi imeshindikana, tunakuwa tunalalamika, inakuwa sio sahihi, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuagiza tumshukuru kwa kila jambo, either amefanya au hakufanya, lakini tumshukuru. Wengi wetu tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa pale ambapo ameachilia majibu kwa yale ambayo tumemwomba, amefanya baraka, ameachilia kitu fulani katikati ya maisha yetu, tunakumbuka kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mema, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo mazuri, lakini Biblia inatukumbusha kwamba tumshukuru yeye kwa kila jambo, maana hayo yatokea ni mapenzi yake Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Lakini Biblia inatukumbusha kuwa shukrani si jibu la baraka tu, ni mtazamo wa moyo unaotambua wema wa Mungu hata kabla ya majibu. Kwamba tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tumemwomba hata kabla yeye hajatenda, ila bado tunaenda kumshukuru tukiamini ya kuwa atatenda. Maana yeye hufanya kwa mapenzi yake, si kwa mapenzi yetu, ila kwa mapenzi ya kwake mwenyewe ndio hufanya. Hivyo basi Biblia inatukumbusha kwamba tumshukuru Mungu, tusimshukuru tu kwa sababu ya baraka, tumshukuru hata kwa wema ambao anatuachilia kabla yale majibu ambayo tumemwomba maombi yetu hajajibu yeye. Biblia inasema kwamba Mithali 22:4 na Mungu anasema kwamba bali utajiri na heshima na uzima ni urithi wa wale wamchao Bwana. Wale wamchao Bwana wanaotembea katika njia impendezayo Mungu kwa mioyo ya shukrani. Hivyo basi kwamba kupata au kukosa ni mapenzi ya Mungu, lakini kitendo cha kumcha Bwana, utajiri na heshima na uzima, hivyo ni vya kwetu sisi, ni haki yetu, tutapata, ni haki yetu. Hivyo basi tusikae kulaumu, tusikae kulalamika kwa vile ambavyo Mungu hajatenda, hajafanya, ila tuamini kwamba utajiri na heshima na uzima ni vyetu kwa sababu sisi tunamcha Bwana. Ni vema sana kuwa na moyo wa shukrani, kumshukuru Mungu kila wakati, hata kwa pumzi aliyokupa, kwa uhai, kwa nafasi aliyokupa, kwenda kumshukuru sana. Ukisoma Maombolezo 3:22 na Mungu anasema kwamba nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitatangaza matendo yake ya ajabu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitatangaza matendo yake ya ajabu. Unajua matendo ya ajabu ya Mungu si kwamba mpaka uugue aye akuponye.
Hata ile pumzi tu aliyokupa, kitendo cha kuamka asubuhi ukaamka mzima, lile ni tendo la ajabu sana, kwa sababu kuna mtu alilala akiwa mzima, asubuhi hajaamka, lakini wewe umelala ukiwa mzima na umeamka ukiwa mzima. Hivyo basi ni jambo la ajabu sana, ni tendo la ajabu ambalo Mungu amekutendea wewe. Kumbuka kwamba moyo wa shukrani ni zaidi ya kusema asante. Ni hali ya ndani ya moyo inayotambua kuwa kila kitu tulicho nacho ni kwa neema ya Mungu. Kwa chochote tunachokifanya, chochote tunachokitenda ni neema ya Mungu. Chochote tunachokifanya ni neema ya Mungu. Sio kwamba sisi tumetenda, ila neema yake Mungu aliyotukirimia ni kubwa mno. Tuko fahamu. Kwa kitendo cha kumshukuru Mungu, kusema nina pumzi, unamshukuru, nina wokovu, nasema asante, nina tumaini, nasema asante. Sio mpaka atende mambo makubwa ambayo wewe hukutarajia. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitatangaza matendo yake ya ajabu. Nitawatangazia mataifa ya kwamba Mungu amefanya. Usiache kumshukuru Mungu, usiache kumshukuru yeye. Endelea kumshukuru zaidi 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 zaidi. Endelea kuachilia moyo wa shukrani kwake, maana unapoachilia moyo wa shukrani kwake, anaona ni kiasi gani umethamini yale matendo aliyokutendea wewe. It doesn't matter amefanya au hajafanya, lakini ukamshukuru, anazidi kutenda makubwa kwa ajili yako. Moyo wa shukrani hujenga tabia ya kuridhika. Moyo wa shukrani hujenga tabia ya uvumilivu. Moyo wa shukrani hujenga tabia ya imani. Tunapojifunza kusema asante hata kwa vitu vidogo, tunajenga msingi wa maisha yaliyojaa furaha ya kweli. Yaani hata kama unapitia hali fulani, unaridhika, unamshukuru Mungu, unajenga msingi wa maisha ambayo yamejaa furaha. Katika hali ya kuvumilia bado unamshukuru Mungu. Unaenda kuwa na imani kwa yale ambayo Mungu atafanya. Unajifunza kusema asante hata kwa vile vitu vidogo ambavyo Mungu amekupatia. Inaonyesha kiasi gani unamthamini Mungu na inajenga msingi wa maisha yaliyojaa furaha kweli. Hivyo basi, mtu wa Mungu, ukimshukuru Mungu hata kwa hivi vidogo ulivyo navyo, unamthibitishia kwamba hata akikupa vikubwa utaendelea kumshukuru. Hata akiachilia vikubwa sana utaendelea kumshukuru, kwa sababu amekupima kwa vidogo na umekuwa mwaminifu. Basi yeye ni nani hata asikupe zaidi? Wafilipi 4:6 anasema kwamba msifadhaike kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Anasema msifadhaike kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu mwenyewe. Sikiliza, akasema kwamba kwa kusali na kuomba katika kila jambo, kwa kusali na kuomba, usifadhaike. Umeomba jambo hajafanya, imetokea hivi, imekuwa na moyo wa kuumia, usifadhaike kwa neno lolote lile, bali katika kila jambo usali na uombe, katika kuomba umshukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Biblia inatukumbusha kwamba katika kila jambo tunalofanya, katika kusali, kuomba, tukumbuke kumshukuru Mungu. Yaani kushukuru ni zaidi ya kusema asante. Kuwa na moyo wa shukrani ni zaidi ya kusema asante, ni kuthibitisha hali ya ndani ya moyo ya kwamba chochote ambacho Mungu ameachilia kwetu ni neema, hatukustahili, ila yeye Mungu ametustahilisha. Ukisoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 20 inasema, bali ujazwa Roho mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumwimbia Bwana mioyoni mwenu, mkiendelea kutoa shukrani kwa Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Sikiliza, siku zote kwa mambo yote, sio mema, sio mabaya. Amejibu, hajajibu, umeshinda, hujashinda, amekupeleka, hajakupeleka. Anasema kutoa shukrani kwa Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, siku zote. Yaani isipite siku hujamshukuru Mungu, isipite wakati hujamshukuru Mungu. Biblia inatuambia kwamba tutoe shukrani kwa Mungu Baba siku zote kwa mambo yote. Si my friend, sikiliza mtu wa Mungu, siku zote kwa mambo yote tuende kumshukuru Mungu. Usiache kumshukuru Mungu. Mungu amekupa neema ya wokovu, mshukuru. Mungu amekupa mume, mshukuru. Mungu amekupa familia, mshukuru. Usiache, endelea Kuwa na moyo wa shukrani. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumtumaini, endelea kuwatangazia mataifa namna gani Mungu ametenda. Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malangoni mwake kwa shukrani na katika nyua zake kwa sifa, mshukuruni, lihimidini jina lake. Biblia inaenda kutuhimiza kwamba endeleeni kumshukuru Mungu, usiende kwenye ibada, usiende nyumbani mwake bila kushukuru. Nasema pia Zaburi 107 mstari wa kwanza nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wakolosai 2:7 nasema, nanyi mkiwa mmejengwa katika yeye na kufanywa imara katika imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Kwa hiyo shukrani ni jambo la msingi sana, sio jambo la kawaida, ni jambo la msingi sana kwa mtu wa Mungu, kwa Mkristo kumshukuru Mungu ni jambo la msingi sana. Je, jinsi gani utaweza kujenga moyo wa shukrani? Utawezaje kujenga moyo wa shukrani? Cha kwanza, hebu hesabu baraka za Mungu kila siku. Umeamka asubuhi, amekupa uzima, ukaenda kazini, ukarudi nyumbani, familia imepata chakula, watoto wanaenda vizuri shuleni, unasoma, Mungu amekusaidia, unafaulu, unasoma, Mungu anakuepusha na roho za kufeli, anakutetea, anakupigania, Mungu anakuepusha na marafiki ambao sio wabaya. Yaani ukihesabu hizo baraka ukaona ni nyingi kiasi gani, utaona ni kiasi gani Mungu amekukirimia neema. Yaani umeenda safarini, umesafiri, umerudi, umeenda, umerudi salama. Umeenda ibadani, umepanda vyombo vya usafiri, ukafika, ukarudi salama. Yaani inafika mahali inabidi ujue kwamba chochote kinachotokea ni neema. Kwa sababu vita ni kubwa. Shetani hapendi kuona watu wa Mungu wanafanikiwa, hapendi kuona watu wa Mungu wanaenda wanafanikiwa, anatamani waharibikiwe. Kwa hiyo Mungu anapoachilia neema ya ulinzi kwetu, inabidi tumshukuru. Anapoachilia neema ya chakula, anapoachilia neema ya riziki, anapoachilia neema ya kila chochote kile ambacho Mungu anafanya kwa ajili yetu. Ni muhimu sana kumshukuru. Ni muhimu sana kurudisha moyo wa shukrani kwake. Ndio maana Biblia inasema kwamba e nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau faida zake zote au fadhili zake zote. Zaburi 103 mstari wa 2 inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ukisoma 136 inasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana wala usisahau faida zake zote. Faida zake zote ni zipi? Yale matendo makuu ambayo amefanya kwa ajili yako, yale mambo ambayo ameachilia kwa ajili yako, ile neema ameachilia kwako, usiache kumshukuru. Uendelee kuwa na moyo wa kushukuru. Usiache, mtu wa Mungu. Kushukuru Mungu ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana. Kitu cha pili, omba kwa shukrani, si kwa malalamiko. Usiende mbele zake kwa malalamiko, kulalamika, Mungu kwa nini hujafanya hivi? Mungu kwa nini hujatenda hivi? Nini hujatenda hivi? Nini hujatenda hivi? Usilalamike. Unavyolalamika unakosea. Na Mungu anasema kwamba msifadhaike kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu mwenyewe. Usiende mbele zake unalalamika, nenda mbele zake kwa kushukuru. Haja zako uzimwambie mwenyewe, usiende kutangaza kwa watu, mwambie Mungu mwenyewe, yeye afanye, huku ukimshukuru. Baada ya kusema kwa nini mimi, sema asante kwa kunipa nguvu ya kuvumilia. Shukrani hugeuza maombi kuwa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani hugeuza maombi kuwa ibada. Badala ya kusema kwa nini mimi napitia haya, kwa nini mimi inanitokea haya, kwa nini kila kitu ni mimi. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, usiache kumshukuru. Hata Ayubu mwenyewe alimshukuru Mungu, maana alikuwa katika hali ya utajiri, kutoka kwa ile utajiri akaanguka akawa maskini, lakini bado anaendelea kumshukuru Mungu. Usiache kumshukuru Mungu. Kuwa na neno asante liwe ni kama jambo la kwanza kwenye maisha yako. Asante kwa Jehova Nisi, asante kwa Mungu wangu kwa matendo ambayo umetenda katikati ya maisha yangu. Shukrani hugeuza maombi kuwa ibada. Ugeuza kuwa ibada. Usiache kumshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Shuhudia wema wa Mungu kwa wengine. Washuhudie wengine matendo makuu ambayo Mungu amekufanyia. Na Mungu anasema kwamba nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote katika kusanyiko la wanyofu na katika mkutano. Katikati ya wale watu wengine unamshuhudia Mungu, unasimulia namna Mungu amekutendea. Unaweza kupitia ushuhuda wako wengine wakampokea Kristo. Kupitia ushuhuda wako ukainua wengine, kupitia ushuhuda wako ukaokoa nafsi za wengine, kupitia kumshukuru Mungu ukashangaa maisha ya watu wengine yanabadilika. Wengine wanakwambia, hey, mimi napitia haya, kuna wengine kumbe napitia magumu kuliko haya, unashangaa unaokoa nafsi ya mtu. Tangazeni utukufu wake kati ya mataifa, matendo yake ya ajabu kati ya watu wote.
Watangazie. Ushuhuda wako unaweza kuamsha imani ya mtu mwingine. Shukrani inayosema hujenga jamii ya waaminio. Usiwe na tabia ya kubaki na ushuhuda ndani. Mungu amefanya kitu, jifunze kushukuru, kutangazia mataifa, kuambia namna ambavyo Mungu ametenda kwako. Usiache kushukuru, kuwa na moyo wa shukrani. Shuhudia wema wa Mungu kwa wengine ili wajue kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayefanya. Jifunze kusema asante kwa watu pia. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, mpeni heshima watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Mwenye moyo wa shukrani huonyesha wema wake kwa wanadamu kama ishara ya heshima na unyenyekevu. Mtu amekusaidia kitu, mshukuru, anajisikia furaha pale anapoona unakuwa na shukrani. Mtu amekusaidia hivi, mshukuru. Usiwe na roho ya kiburi, usiwe na roho ya kujiona kwamba hata amefanya. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo, unakuwa unakosea. Mshukuru yeye kwa sababu Mungu amekusaidia. Yule mtu amekuwa na moyo wa kutoa, amekuwa na moyo wa kukusapoti. Usipomshukuru unakuwa unakosea, unakuwa unakosea mtu wa Mungu. Ninakuombea sana sana, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani hauangalii tu kilichopotea, bali huona kilichobaki na kusema asante Yesu. Ni moyo unaosema hata nisipoelewa bado nitashukuru, hata nisipoona majibu bado nitakuabudu. Nimeomba Bwana fanya hivi, nimeomba Mungu tenda hivi, Mungu nina miradi, nina shughuli, nina hiki, lakini Mungu hajajibu, bado nitaenda kumshukuru. Sijaona majibu, bado nitaenda kumtukuza, bado nitaenda kusema asante, nitaenda kusema asante, nitaenda kusema asante. Bali Biblia inakumbusha kwamba katika kila jambo mshukuru Mungu, katika kila tendo mshukuru, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hivyo basi, mtu wa Mungu, kumshukuru Mungu ni jambo la msingi sana. Kumshukuru Mungu ni jambo la maana sana. Kusema asante ni jambo la msingi sana katika maisha ya Mkristo. Hivyo basi, shukrani toka ndani ya moyo inaendana na neno asante. Usiangalie unapitia nini, mshukuru Mungu kwa sababu anakupa uvumilivu. Usiangalie inatokea nini, mshukuru Mungu maana anakutetea. Usiangalie inakuja nini, mshukuru Mungu maana anakutetea. Hivyo ulivyo ni kwa neema, hivyo ulivyo ni kwa neema, hivyo ulivyo ni kwa neema. Si kwa sababu wewe ni mwema sana, si kwa sababu wewe umetenda mema sana, hapana, ila kwa sababu Mungu amekupendelea. Hem, jiulize, tangu umezaliwa, marafiki uliokuwa nao utotoni, marafiki ambao umekuwa nao mpaka sasa hivi, wangapi wapo? Wangapi wana familia? Wangapi wana maisha mazuri? Wangapi wapo kama wewe ulivyo? Hem, jiulize ni kwa namna gani Mungu amekupendelea, ni kwa namna gani Mungu amekusaidia. Kuwa basi na moyo wa shukrani, usiwe na moyo wa kulalamika, usiwe na moyo wa kusema kwamba Mungu hajafanya. Kuwa na moyo wa kumshukuru hata kwa hicho alichokutendea. Usiwe na moyo wa kulalamika, mshukuru Mungu maana yeye ni mwaminifu katika kila jambo. Mshukuru Mungu maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hivyo basi, baada ya neno hili ambalo Mungu ameachilia kwetu leo, napenda tushirikiane kuomba. Mungu atusaidie. Yamkini una jambo lako unatamani Mungu atende. Kuwa na moyo wa shukrani. Mahali ulipo unaweza ukafunga macho tukaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninakutukuza sana kwa sababu ya mtu huyu ambaye Bwana amesikia neno hili, amesikia kwamba yampasa kuwa na moyo wa shukrani. E Mungu, uishie na kutawala. Na kutoka Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema kwamba katika kila jambo tukushukuru wewe Mungu, maana hayo ni mapenzi yako kwetu katika Kristo Yesu, kwamba chochote kinachotokea wewe Mungu umekusudia na unatupenda na unafanya mambo mazuri kwa ajili yetu. Yote ambayo tuko nayo ni neema ambayo wewe Mungu umetukirimia. Ninakushukuru Jehova Nisi, ninaomba ukazidi kutujalia kuwa na moyo wa shukrani, kuzidi kuzihesabu baraka zako, tuzidi kuwa na moyo wa kukutukuza, kukuamini na kwenda kukushukuru kwa matendo yako makuu katika maisha yetu. Zile roho za kulalamika kwetu zisiwepo tena, roho za kunungunika kwetu zisiwepo tena, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninamwombea mtumishi wa Mungu huyu ambaye anasikiliza, anatazama saa hii, mahali popote alipo, kwa jina la Yesu. E Mungu, mtazame, mjaze moyo wa shukrani, mpe moyo wa kushukuru, moyo wa kulalamika, kunungunika kwa Jina la Yesu utoweke. Ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Yamkini mtu huyu Bwana anapitia changamoto, anapitia ugonjwa, anapitia ada, ana shida ya ada, aidha mume wake, mke wake, ndoa ni tabu. Jehova Nisi, achilia neema yako juu yao. Neno lako linasema kwamba sikio lako Bwana sio zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Basi Baba, naomba ukatende kwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Fanya kwa ajili yake, msaidie katika jina la Yesu. Neema yako ikazidi kuonekana juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ninakushukuru Jehova Nisi, maana wewe ni Mungu. Ninakutukuza maana wewe ni mwaminifu. Asante maana umetenda. Asante maana unakwenda kuonekana katika jina la Yesu. Endelea kutenda Bwana, endelea kutembea na sisi katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Unaweza kusapoti huduma hii Come to Jesus Mission, huduma ambayo Mungu ametupatia kwa kutoa sadaka yako katika akaunti zetu za NMB, Tigo Pesa, Halo Pesa. Jina ni la mwinjilisti mtumishi wa Mungu Emmanuel James ambaye nimekuwa nawe katika neno hili siku ya leo. Kumbuka kwamba unapotoa sadaka yako unasapoti huduma hii ili kusudi tuweze kuwafikia wengi wengi wengi. Our goal is to make sure that each person ana confess that Jesus Christ is the Lord and the Savior of his or her life. Kwa basi ili mtu akiri na kuamini kwa Yesu Kristo ni Bwana, yapasa tuwafikie wengi huko. Tuna mikutano mikubwa ya Injili. Unaweza ukasapoti huduma hii na sadaka yako Mungu ataibariki katika jina la Yesu Kristo na hai. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link kwa ndugu jamaa na marafiki katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee na kukupigania na kusaidia, akulinde na kukuongoza, akuepushie na kila baya la dunia hii, akuongoze katika njia iliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo mtele hai. Amen.